Tuzungumze na shabiki wa Simba ambaye amejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mchezo wao wa ligi ya NBC dhidi ya Mbeya City. Nini ambacho kinakwenda kujiri hii leo wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mbele ya Mbeya City kule katika uwanja wa CCM Sokoine Mbeya goli 1-0. Lakini mgongoni mwake yuko na ni mdoli ni nini hiki? Hebu tumuone. Yuko na mdoli amevaa jezi ya Young Africans. Tutamuuliza nini kimejiri kwenye huyu mdoli akiwa amembeba mgongoni. Vipi brother?
Freshi.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba na Mwana, jina maarufu ya.
Baba na Mwana. Ndio jina lako?
Ya.
Baba na Mwana.
Ya.
Jina lako lingine tofauti na Baba na Mwana?
Sam.
Sam. Kwa nini Baba na Mwana na sio Sam?
Mimi napenda sana kwa sababu napenda kutembea na mtoto wangu kama hivi.
Mtoto wako anaitwa nani?
Huyu anaitwa Mandonga Mtukazi.
Mtoto anaitwa nani?
Mandonga.
Mandonga Mtukazi.
Ya.
Sasa amevaa jezi ya Yanga. Kwa nini baba Simba mwana Yanga?
Ndio inapotakiwa baba na mtoto waweze wakawa sawa, lazima mmoja awe tofauti.
Wewe umemchagulia timu mwanao.
Ya, nimempa Yanga.
Kwa nini umembeba mgongoni sasa?
Mimi mara nyingi napenda nimbebe mgongoni, sipendi kumbeba mbele kwa sababu hajakomaa bado hajafikia ya.
Mbele. Hajakomaa. Kwa umeona bora umbebe mgongoni.
Ya, kama hivi.
Na leo umemleta kushuhudia mechi ya Simba.
Ya, kama kawaida. Mara nyingi sana nakuja naye uwanjani. Ya.
Huwezi kumwacha.
Siwezi.
Mimi nilishangaa kidogo kuona umebeba kitu mgongoni alafu kina jezi ya Yanga.
Ya, ni kawaida kwa sababu ni mwanangu, afu napenda ashabikie Yanga kama hivi.
Na wewe mwenyewe ubaki Simba.
Ya, kama kawaida, kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Ya.
Hukuona jina lingine la kumpa zaidi ya Mandonga Mtukazi?
Nilimpa kwa sababu alikuwa hana nguvu, ila kadiri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa na nguvu. Sasa na imani naye ipo siku taacha kumbeba.
Utaacha kumbeba.
Ya.
Atakuwa na nguvu. Mbona kama kuna kitu unaweza kukielewa elewa.
Atakuwa na nguvu. Hamna. Sijajua wewe lakini ndio hicho hicho.
Ndio hicho hicho unachomaanisha au kingine?
Mimi sijui.
Hicho hicho ni kingine.
Sijui.
Tuzungumze mchezo wenu dhidi ya Mbeya City leo. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani kwenu nyinyi mashabiki? Simba kidogo hatukuishuhudia mara baada ya Kombe la Mapinduzi. Tuseme tangu tarehe 30 mwaka jana.
Ya, ni kweli. Kwanza sisi tuenda kulipiza kisasi kwa sababu sisi hatujafungwa na Mbeya City, ila tulitoka sare 1-1.
1-1, yes.
Ya, ila sisi tuna hasira. Unajua unapotoa na Simba sare, aiza ukimfunga Simba, Simba anakuwa na hasira. Leo tunaenda kuwapigia pira Dubai. Kwa maana hiyo leo wajiandae kisaikolojia, yani hazipungui kuanzia 4. Leo ni uhakika kabisa.
Ili pira Dubai ni pira la namna gani?
Kwanza tuna kocha mpya, alafu kocha kwanza ameenda kupiga tizi Dubai. Hapa juu japo aliwafunga watu hapa, yani leo ndo mgeni. Leo tunaenda kupiga mpira Dubai kwa sababu gani? Sisi ndo timu ambao tuna uwezo wa kuweza kuweka kambi sehemu yoyote tunayotaka sisi. Na ndo maana baada ya likizo lile siku 7 bosi anaambia twendeni tukale maisha kwanza. Kwa nini? Ni kwa sababu anataka wachezaji waende kuenjoy. Yaani unapokuwa Simba uenjoy. Na ndio maana leo hii unaona wanamdharau Kibu Denis, Kiombo, lakini kocha anakuambia hawa ni majembe, watapiga kazi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Unajua unapomtoa mtu labda Dar es Salaam, hasa mchezaji kama Kibu Denis au Kiombo, unampeleka Dubai, kuna kitu unamjengea. Yaani hata zile bangi bangi kidogo anapunguza. Ndo hivyo yani.
Kwa wachezaji wameenda kule wamekuwa wazuri zaidi.
Yani leo wewe mwenyewe utashangaa Mbeya City kwanza lazima ajiulize atakutana na Simba ambao hajawahi kuiona. Yani leo 90% leo mpira wa leo ni mtamu sana. Yani kila mtu ataenjoy.
Mpira leo ni mtamu.
Yani mtamu.
Kila mtu ataenjoy.
Kabla hujachezwa yani mpira ni mtamu. Yani mpira ni mtamu yani.
Kabla haujachezwa.
Yani mtu anatoka nyumbani hapa. Yani huna hata stress kwa sababu unajua leo kunacho, sina hata stress.
Una hata
Nawaza nini? Kwa sababu leo naenda kucheza na timu bwana, naionea huruma.
unaonea huruma hawa hawa Mbeya City.
Mbeya City naonea huruma. Bora hata wangeniachia point kule Mbeya leo ningewaregezea niwapige hata 2, ila leo kuanzia 4.
Tena. Sasa kwa nini mnasema kisasi? Kwa sababu tulishuhudia hata Young Africans nao wakisema kisasi mbele ya Ihefu.
Sisi mara nyingi Mbeya City anatuuzi sana. Unajua mara nyingi timu ndogo zinapokuwa zinatuuzi hazitaki zitupe nafasi tushinde tunavyotakia. Yaani sisi tunataka tushinde kuanzia 2, tunakuonea huruma. Sasa ukitukazia sisi manake tunapiga 7 kama ulivyoona. Yule alikuwa anatukamia tukamia, ila mpaka sasa hivi kila unayemuuliza mchezaji wa Prison anakuambia Simba Ni hivi, amekubali. Kwa hiyo na sisi tunataka tuoneshe Mbeya City leo walichotufanyia kule baada ya kusawazisha, sio wanatuonesha nini? Zile ni dharau. Kwa hiyo leo tunaoneshea, tunapigia mpira Dubai.
Ile shangilia yao
Ya ile ilituumiza mimi, si yani inaniumiza mpaka leo.
ile shangilia Tariq Saif.
Da, iliniumiza sana. Leo tunapiga pira Dubai.
Bana we. Mpira Dubai mmelia yenyewe.
Leo tuna hasira yani. Yani kama
Sasa hii hasira tutashuhudia kweli burudani nzuri ya mpira.
yani unapokuwa na hasira sio kwamba ndo unampiga mtu kwa hasira vile. Yani kuanzia 4 nimekwambia. Yani hasira zetu zitaishia hapo at least. Kwa sababu walitufanyia yani ile style mpaka leo inaniumiza.
Staili ya kushangilia na kuumiza.
Iliniumiza ile. Dharau zile.
Dharau.
Dharau.
Unafahamu kama mtani anaongoza ligi?
Najua anaongoza, acha aongoze. Mbona mimi nimeongoza miaka 4? Kuna muda lazima na mimi kidogo nimwachie, lakini napomwachia sio kwamba ndo aregeze. Mimi bado niko imara, timu yangu ni imara, na ndo maana mimi niko klabu bingwa, yeye yupo shirikisho. Kwa asije kabweteka. Hiki ni kipindi tu kidogo tu ambacho kinarekebishika. Ya, ndo maana yeye yuko shirikisho, mimi nipo klabu bingwa. Mbona hujiulizi hapo?
Huku kwenye ligi vipi sasa malengo yenu na nyie mashabiki vipi hali yenu?
Uzuri kwamba hata tusipochukua kombe, klabu bingwa tunaenda.
Kwani mmeshajitoa?
Utake hatujajitoa. Tupo kwenye mbio za ubingwa. Ila hata ikitokea tujachukua kombe kwenye klabu bingwa lazima tuende. Sasa jiulize tunaenda endaje sasa?
Hata msipochukua
Kombe lazima tuende klabu bingwa. Jiulize tunaendaje endaje? Lazima.
mmeshajiwekea matumaini.
Sisi ni uhakika timu kubwa. Unajua wewe unaenda kucheza TP Mazembe, mimi mwenzio naenda kucheza na Raja Casablanca. Ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo lazima ujiulize hapo.
Mlikuwa mnawatamani Raja Casablanca mkaambiwa hawa hapa sasa.
Sisi ndo tunaowataka. Unajua sisi tunataka wakubwa wenzetu. Vitoto vitoto hivi hatutaki.
Okay, wakubwa wenzenu.
Vitoto hatutaki.
Sasa vitoto ni akina nani tena?
Kuna watu wanacheza na vitoto vyenzio huko, sana hao.
Zungumza na mashabiki wenzio wa Simba kuelekea mchezo wenu wa leo, na imani yako umesema kwamba ni goli 4 kuendelea.
Sisi kwanza mashabiki wa Simba ndo tuna enjoy zaidi. Yaani japo wao wanaongoza ligi lakini hawa enjoy, ila sisi tuna enjoy kwa sababu kwanza tuna stress. Leo tunajua timu inaenda kupiga pira Dubai. Wenzetu jana wamecheza pira Mbarali. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba leo yeah, pia pira Mbarali huko.
Bila Mbarali.
Wamecheza na watu wametoka Mbarali. Goli lenyewe wamepewa.
Wewe umepewa tena?
Washabiki wa yeah, lile kipa katoa. Washabiki wa Simba, kila mwana Simba anayekuja hapa kuisupport timu ana imani kabisa na timu yake. Kwa leo tuna enjoy. Leo ni tunamwagilia moyo.
Leo mnamwagilia moyo.
Pira Dubai. Yeah.
Vyuma vipya umeviona?
Vyuma vipya siwezi nikaongea uongo, labda ile forward ile ndo nalijua. Bareke.
Forward ndio unamjua Baleke.
Bareke namjua kwa soka tufunga.
Sawa dogo kiungo mkabaji.
Huyo sijamuona, ila sijabahatika mimi kumuona. Ila kama alivyotuambia ni chuma, basi acha kije kipige kazi Msimbazi.
Chuma kija kipige kazi.
Ya, tunakikaribisha.
Na kuna yule dogo ametoka Zanzibar, mshambuliaji mwingine.
Ya, yule Mpemba atachukua nafasi ya Boko mwakani, lakini sasa hivi.
Sasa hivi mnamwambia nafasi yake ya Boko mwakani.
Mwakani. Mwakani Boko mwakani, umri umemuondoa kwa mwakani.
Shukrani sana.
Haina neno.